Naweza kusema kwamba maandalizi mpaka sasa hivi yako vizuri na kila mchezaji yuko tayari kuelekea katika mchezo wa kesho. Tunajua mchezo wa ugenini hauwagi mwepesi, kwa hiyo tumejiandaa na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu.
Okay. Maswali kwa Kapombe.
Sawa, Shomari, kwanza nikupongeze kwa game nzuri ya juzi ya national team. Umekuwa kwenye kiwango bora hasa msimu huu, licha changamoto za hapa na pale. Mwalimu Fadlu kuna namna yoyote amefanya jukumu lake kuhakikisha unarejea kwenye makali ambayo umekuwa nayo miaka mingi?
Nachoweza kusema kwamba mwalimu ana part ambayo ameweza kunisaidia mimi binafsi, lakini niko hapa kuja kuangalia majukumu ya timu kwa ujumla yanakuwaje na ni majukumu gani mwalimu anaweza kunipa na mimi nitayafuata kuweza kuyafanya ili kuweza kuisaidia timu yangu kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa Pamba.
Okay. Swali la pili. Swali kama lipo, swali la pili kwa Shomari Kapombe. Basi okay, karibu.
Sawa. Shomari, pengine labda nyinyi kama wachezaji, licha ya majukumu ya timu za taifa, wengi wenu ambao mmetoka kujumuika huko, mnawaahidi nini wana Simba ambao pia macho yao yapo katika kuangaza mchezo wenu dhidi ya Pamba Jiji?
Okay.
Kwanza naweza kusema kwamba napenda kuwaomba wanachama wote wa Simba na mashabiki wote wa Simba waliokuwa katika jiji la Mwanza waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kutupa support, na sisi kama wachezaji tunachoweza kuahidi, tutaahidi mchezo mzuri na tutaahidi kuweza kupambana kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho, lakini sisi pia tunawahitaji sana waweze kuja kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kutusupport ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.